Nikasema huyu mtu pale nitamkuta kweli?
Ndio hivyo tena umenikuta mama, maana unavyokuja tu unaona uji wako una jambo. Haya, nipe hilo jambo, maana lilo jambo shoga yangu. Yaani unavyoonekana tu jambo, maana nishakuzoea shoga yangu. Mzee wa majambo. Haya.
Yaani hapo unavyoniona moja haikai, mbili haikai. Yaani kichwa changu nakiona kizito.
Umeona sasa? Nilisema we mzee wa majambo. Haya, nipe hilo jambo.
Tunu mwenzangu, unajua kama kesho tunakutana kwenye hicho kikoba chetu. Na mimi kwako nilikuja nikakukopa ile hela. Lakini mpaka dakika hii mwenzangu bado sijaipata.
Kwa hiyo ulitaka nikusaidie kipi?
Kwa hiyo nilikuwa naomba kama unayo akiba yako wewe mwenyewe uniazimie ili uandikie kwenye ile deni unifute ile jina kule.
Eh? Unanichosha. Yaani kama na kiakiba changu nikupe tena. Yaani cha kukuambia tu shoga yangu. Hapa unavyoniona sina tena msaada kwako. Hapa kwenye unavyoona tena manake sina hata cha kukupa. Mwenyewe na maisha magumu kama wewe ulivyokuwa nayo.
Lakini Tunu, wewe ni rafiki yangu na wewe ndio msaada wangu wa mwisho.
Nalifahamu kama mimi shoga yako. Ila tambua naye shoga saa zingine anakwama shoga yangu. Unalijua hilo lakini mimi sina hata la kukusaidia. Cha kufanya binti, toka hapa, ukakope huko, ukaibe huko, ukapigane huko, tena ukapigane kweli kweli upate hiyo hela kuniletea mimi nijazie hapo tena. Najua unatambua Jumamosi ndio hiyo inakaribia. Nataka nizifikishe hizo hela shoga yangu. Hapa unavyoniona nilikuwa nafagia. Ili fagio naliingiza ndani. Safari kwa mwenyekiti kumpa hizi taarifa.
Sasa hata ukienda kwa mwenyekiti ndugu yangu, uone kama utakuwa unanifedhehesha. Mimi nakuomba ndugu yangu, yaani tuyamalize mimi na wewe.
Mimi ndo nimeshindwa kulimaliza shoga yangu, acha kufanya tu uende huko ukakope ukaibe kama nilivyokuambia. Uniletee pesa shoga yangu nizijazie. Wacha kufanya tu uende shoga yangu. Mimi sina hata cha kukusaidia. Kwanza hapa naona tu unanichelewesha safari ya kwenda kwa mwenyekiti ili nikampe hizo taarifa.
Sawa, mimi naenda.
Haya shoga yangu, ila pole. Makubwa.